Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Esma Platnumz pamoja na timu Zari,
Mashabiki wa Zari.
mashabiki wa Zari. E bwana, kitu ambacho kimefanya mpaka mashabiki wa Zari the Boss Lady kumshirikisha Esma Platnumz leo kwenye peji yao au katika maongezi yao, katika mjadala wao ni kuhusiana na Esma Platnumz, majibu ambayo anakuwa anayatoa kwa mashabiki zake, na hasa ambapo ametoa moja kati ya jibu ambalo alikuwa anamjibu hapa shabiki, alafu katika hilo jibu akamtaja Zari the Boss Lady.
Yeah. Okay. Yep. Yep. Kwa shabiki yake kaingia kwenye peji ya nani?
Ya Esma.
Esma, akacomment kitu ambacho kidogo kimemkera mwanadada Esma Platnumz, na ikabidi akasema, yani kwa hasira akasema ndio maana inakuwaga hivi. Ikabidi amjibu, yani akionyesha kama anamsupport Zari the Boss Lady kile alichokuwa anakiongea majuzi kati siku 4 zilizopita nyuma kuhusiana na mtoto wake, watu wanavyomwongea, maisha yake ujumla, vitu hivi na hivi. Kwa nani Esma akamsupport kwa asilimia zote, kwamba nyie ndio maana inafikaga hatua Zari the Boss Lady ana mind wa Tanzania kwa sababu mnafanya vitu ambavyo vinakera, vinauzi.
Kweli. Kweli. Fanya vitu ambavyo vinakera. Sasa kuna huyu hapa anaitwa Hanson Man. Hanson Man huyu si mtoto wa Aunty Ezekiel?
Jina. Lakini hapo watu washapita na jina mapema sana, mashabiki hao.
Wametengeneza account.
Fake. Hizo watu watafuta followers ndugu yangu.
Yeye amekuja na kusema kwamba anti yangu, mbona ndoa zako hazidumu mama? Au ndo malipo ya yale ambayo ulikuwa unawafanyia mawifi zako?
Mtoto anamuita auntie.
Anti, mbona ndoa zako hazidumu mama?
Auntie, mbona ndoa zako hazidumu?
Au ndo malipo ya yale ambayo ulikuwa unawafanyia mawifi zako?
Wakina Tanasha, kina Zari the Boss Lady, Hamisa na wengine ambao watu wafahamu kwamba ndo inaweza kuwa sababu ndo maana ndoa zake hazidumu kwenye, hadumu kwenye ndoa.
Kina Tanasha, Zari the Boss Lady, Hamisa. Hadumu kwenye ndoa. Esma Platnumz akaja akamwambia kwamba wewe Hanson Man, ndio maana Zari anawachamba nyie wa Tanzania. Ushaamka kwenye blanketi lako la mende na chipu bando.
Mapema sana. Umeamka.
Ushaamka?
Aisee. Kwa maana yake na yeye anaungana na Zari kwamba wanaochamba wote wanakuwa na wana blanketi na mende nini. La wangu kwa moto hapa.
Ushaamka kwenye blanketi lako la mende na chipu bando, ndipo uanze kwenye chamba.
Jamani, unachamba mimi.
Chamba mimi, unachamba kunichamba.
Unamchamba bosi.
Mtoto wa familia Dangote.
Mtoto wa familia ya kina Monde.
Huyu hapa anasema Zari Nation hapa akaja akasema kwamba wifi kabariki kichambo
Zari the Boss Lady.
cha Zari the Boss Lady. Huyu hapa akaja akasema kwamba kaenda live kujibu maswali kuhusiana na ndoa yake. Kwa kweli huyu mama kanichekesha. Anasema yani kachukua maneno yale yote ambayo Zari kayaongea juzi, eti ndo maana bando zenu cheap, eti watu hawana kazi, wanataka kwamba kazi zao ni kuchamba tu ndo wanaweza, eti asante Mungu, mimi moyo wangu wa chuma. We love you sometimes, Auntie yake T.
Wanamfurahia yani.
We love you
Anti yake Ti.
Auntie yake T.
Anti yake Tifa, shangazi yake Tifa.
Kwa wote ni mashabiki wa Zari.
Wa Zari the Boss Lady. Yani kula kunaga mtu mwingine akiingia lazima atolewe. Akionekana tu anaongeongea tu anaonekana huyu hapa anaita ubaguzi fulani, alafu anamponda pondea Zari the Boss Lady. Unapita na wewe mapema sana.
Huyu hapa anasema kwamba inafika mahali watu wanachosha sana kwa midomo yao na unaamua kuwajibu chochote kile kwa ajili ya ujinga wao na kufuatilia maisha ya watu.
Kwa sababu unakuta mtu anakufuatilia mpaka unasema, vipi huyu? Alafu ukimwacha anakisha tena utamwacha tena kwenye posti zako anakuja comment. Kwa hiyo inabidi unakuja ukishamjibu hivyo next time unaweza akaja.
Kweli.
Akakushadadia, akaanza kuongea vitu vya ovyo ovyo. Kwa hiyo atakuwa makini.
Kwa sababu kwamba jibu la Esma nimelipenda mno. Kwa sababu kwamba nilimsikia toka juzi kwenye live yake Esma alivyokuwa akiwajibu mashabiki. Kwa sababu kwamba jibu konki mno. Kwa sababu kwamba kachamba jana live Insta story huko bla tupu. Kwa sababu kwamba hapa nakubaliana naye kabisa. Kwa sababu kwamba Zari mitano tena. Kwa sababu kwamba Zari Nation, mimi huwa shida na Watanzania. Najua kuna baadhi ya wengi waungwana wanaheshimu.
Lakini kuna watu wengine wanafuatilia kweli familia za watu. Kwa sababu kwamba hata kama ni chipu bora inafungua Insta story tu, lakini hizo ni lines zingine kubwa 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 kwenye pesa zao. What do you expect from a cheap with cash? A pretty argument with kwamba ni breakup. Kwa nini umekosa umpatie stress? Ana maana gani wewe?
Leo hana hapo amechanganya huko mwishoni. Kaanza vizuri alafu mwishoni huko kama vile kachanganya.
Anasema kwamba hata kama ni chipu bora zinafungua Insta story.
Hata kama Insta story. Kwa maana yake yeye anapingana nao.
Anapingana na wale. Unasema kwamba kichambo kitakatifu leo kamjua Zari bwana.
Hatari sana.
Kwa Esma, kwani alikuwa amekosana na Zari?
Nani Esma? Kwa maana yake alikuwa hamjui. Hivi Esma kipindi Zari amekuja kuonekana alikuwa anaumwa.
Asikosa alikuwa anaumwa.
Okay, sure. Hata siku ile anaondoka pia ndo alikuwa hospitali kalazwa.
Anaondoka, alikuwa anaumwa pia.
Okay.
Lakini alikuwa anamsupport sana kwenye mambo ambayo alikuwa anayafanya.
Ya, toka tu amefika ndo akaandika na hiyo caption ndefu sana. Nachompendea Mama T, yani yeye ni mtu wa jikoni mwenyewe kuliko ache vile vidada vya chips chips nasibu tena ikija kuona tena unaleta zile vidada vyako vile vya chips vile tutakosana.
Anaingia jikoni. Mtakosana.
Watu wakasema kwamba atakuwa anamwambia Tanasha, kwa maana yake yani Tanasha ndio alikuwa analeta vichips. Hapana, sio Tanasha tu, huenda kuna videmdemu vingine ndio kama anajipitisha pitisha kwa Mondi vinaleta leta vya vimatunda viepo. Mama Dangote aliongezea na viepo pia.
Ingia sawa kwamba facts, soft crap back. Kuna sawa kwamba nakwambia akakomea tu hapo.
Nakwambia. Afa akaisha pembe akaondoka.
Akaondoka zake.
Utaelewa mwenyewe anamaanisha nini.
Lakini yote na yote vichambo jamani, wiki hii mwezi huu wa kwanza umekuwa ni mwezi fulani wa vichambo sana.
Yeah, of course, yani mwaka umeanza vibaya.
Eh?
Yaani mwaka unaanzia maneno maneno. Au mwaka mbaya sana. Yaani maana ukianza vibaya basi utamaliza vibaya. Yaani unavyoenda hivi hivi mpaka mwisho wa mwaka itakuwa
Kwa maana yake ikafika huko katikati ndo maneno atazidi zaidi.
Yaani sasa ndugu yangu ni hatari. Sasa hapa hii mavichambo ili iweze kuisha mpaka itokee nini yani hapa katikati, yani labda mmoja wapo aja, mmoja wapo hata mchambaji mmoja atangulie mbele za haki, Mungu amuite kwa sababu ya uchambaji, ndio watasema bora bana, tumepumzika. Lakini
Nasema jamani tuogopeni, mbona yule ametangulia.
alikuwa na chamba sana yule, unaona sasa hivi mpaka Mwenyezi Mungu kamuita. Kwa tuwe makini sana. Lakini vichambo vitaendelea vizazi na vizazi. Mitandao ya kijamii imeshakuwa moto na mabando yako mnavyosema hapo cheap, sio cheap. Bando la, kwa sababu bando la buku hata ukiingia Instagram manake ni dakika, uwezo kukata hata dakika 20 ndio limeshaisha.
Kweli.
Kwa maisha bana, maisha ni magumu, kwa tufanye vitu vinavyotuhusu.
Yeah.
Tusipende kushadadia maisha ya watu, usiende kuingilia maisha ya wanaishije, Zari kafanya nini. Mbona maisha yatakuwa tu fresh, burudani. Esma akafanya kaachana na mume wake sawa, kaachana inakuhusu nini? Tunamwacha tu anaendelea na maisha yake kama kawaida.
Kweli.
Tusiingilie maisha ya watu.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.